Mambo, habari zenu, karibuni tena kwenye channel yetu Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana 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 sana, hujachelewa. Na kama ni mwenyeji endelea kubaki, na kama ulikuwa hujasubscribe please gusa button nyekundu imeandikwa subscribe. Video ya leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza lips au midomo ambayo ni milaini. Yes, kwa hiyo video ya leo nakwenda kuelekeza jinsi gani ya kutengeneza lips, midomo ikawa milaini, hasa kwa wale wenye matatizo ya kupasuka midomo. Utahitaji kuwa na asali mbichi, mafuta ya nazi ya aina yako. Mimi nimetumia hii Minara, unaweza ukatumia Parachuti, unaweza ukatumia mafuta yote ya nazi. Pia utahitaji kutumia kipande cha limao, sukari, unaweza ukatumia nyeupe au ya brown, na kikombe au bakuli tupu kwa ajili ya kuchanganyia, pamoja na kijiko. Tutaweza kupima sukari yetu kijiko kimoja, asali kijiko kimoja, ongeza kijiko kingine cha asali pamoja na juice ya limao. Kipande hiko cha limao tunatumia juice yake, kisha utakoroga. Unahitaji mchanganyiko uwe mzito, kwa hiyo utaongeza sukari kwa ajili ya kufanya huo mchanganyiko uwe mzito. Kwa hiyo hapo unaongeza vijiko vitatu vya sukari na kuendelea kukoroga. Koroga, koroga, koroga. Hiyo huu ndo mchanganyiko wetu na uzito huo unatosha. Kwa hiyo hapo ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Okay, kabla hujapaka hakikisha kwamba umesafisha hizo lips zako au midomo yako iko misafi kabisa. Na hapa utatumia vidole vyako kwa ajili ya kupaka mchanganyiko huu, na utaendelea kusugua taratibu kwenye midomo yako. Utaendelea kufanya hivyo kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 ili kulainisha midomo ambayo ina matatizo ya kupasuka, midomo mikavu, midomo yenye kutoa madonda. Kwa hiyo utaendelea kusugua hivi kwa dakika 5 mpaka 7. Kama mnavyoona midomo imeanza kulainika na inaonekana vizuri. Endelea kusugua and make sure kwamba hauilambi hiyo sukari my dear. Hii ni kwa ajili ya tiba ya midomo ambayo inapasuka, midomo mikavu na inalainisha midomo yetu. Kwa hiyo usilambe hiyo sukari, acha ifanye kazi kwenye lips zako. Baada ya dakika 5 mpaka 7 ukiwa tayari umesugua hivi midomo yako inakuwa iko tayari. Kama mnavyoona imelainika, kwa hiyo nitakwenda kuiosha kwa maji ya moto. Hiyo baada ya kuosha, hivi ndivyo midomo yangu inavyoonekana. Ni milaini, siwezi kueleza, lakini ni milaini sana na yes, imenisaidia. Yani siwezi kueleza jinsi Jisikia, lakini midomo imekuwa milaini mno. Kwa hiyo cha kufanya huwezi kuiacha hivyo, kwa sababu itaendelea kuwa mikavu, hasa kwa wale wenye matatizo ya midomo mikavu. Kwa hiyo hakikisha umepaka lip balm au lip gloss au mafuta yako yoyote ya midomo ili kuifanya iendelee kulainika zaidi, isipasuke. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, natumaini mmeweza kufurahia video hii na imewasaidia wengi. Kwa hiyo make sure umesubscribe channel yangu, and kama umeipenda usiache kulike, usiache pia kucomment. Kama una ushauri, una maoni, comment hapo chini. Pia usiache kushare kwa marafiki zako. Asante kwa kuangalia and bye bye.